Si tena ndani nyumba, tunazidi kusonga mbele ikiwa sasa hii itakuwa ni sehemu ya 52 ya dude ili hapa ambalo unaweza kuliita Kill Bill, na tangazo ambalo unaweza kuliona kwenye televisheni yako ni tangazo la season kali ambayo inaweza kuitwa Barbarossa The Swords of Mediterranean kama kawaida, miongoni mwa season kali kabisa ambazo zinazidi kufanya fresh poa bomba kama kawa kama dawa kama kawaida. Na nikukumbushe pia kwamba mashine kama hizi unaweza kuzipata ndani ya The Great Movies Production kunako Ajanja Fulu, wazee wa kuwakilisha vyema. Na kumbuka WhatsApp namba yangu ni 0766 033959. Kwa huduma zetu safi kabisa bomba, unatuma neno mwongozo kwenye WhatsApp, unaweza kupewa maelekezo namna gani ya kujipatia madudes. Lakini pia kunipata kupitia Instagram unaandika raja_dj_255. Mambo yanakuwa bomba zaidi hapo, mambo yanakuwa safi safisa safi safi. Basi tusipoteze time, tunasonga mbele katika sehemu ya 52 wanaita Kill Bill.
行了，真相大白。下面我来还原一下当时的情况。周厕所的时间，用这支烟花向日本人通风报信。
Haya,
日本人在厕所跟周振华见面，他告知了日本人艾琳同志所住的房间。可是他没有想
jamaa anasema kwamba anashindwa kuelewa, maana ninachoona kinaendelea hapa ni tofauti na vile ambavyo mimi nilikuwa nategemea.
的聪明，当然也有九姑。
Kwa hiyo hata jinsi sisi tunavyo surprise ndo kama wewe pia unavyoweza kusurprise, lakini unapokuwa hapo uko sehemu salama kabisa, ghafla mtoto wa kike anakuja huko, mzee amefura kweli kweli.
你看看，你看看啊！我说什么来着？
阿梅，到底是怎么回事？
Ami, kwa nini unakuwa hivyo?
你为什么？
Samani. Samani maana yake ndo nini?
啊，
Anasema samani bana, mimi niliweza kupaniki kwa sababu nilikuwa na hasira.
张雷是我以前的未婚夫，
Anambia tu binti kwamba
但是
kilichotokea naomba uweze kusahau.
父亲
Naomba uweze kusahau kila kitu. Nilikuwa nina historia ya nyuma ambayo iliweza kunifanya nifanye hichi ambacho nimekifanya.
阿梅的父亲是上海地下组织的一名成员，在一次
Anasema hata mimi pia naweza kumuelewa Ami,
中了日本人的圈套，
kwa sababu kila mwanadamu katika historia ya maisha yake ana historia au ana kitu ambacho anakikumbuka kila siku.
就是张雷。
Hivi ni vitu ambavyo kwa wanadamu huwa vinatokea.
阿梅，你怎么认定这
Ami, haina kubidi kuanza kuwa makini sana, usije ukarudia tena hichi ambacho umekifanya.
给我飞刀留下了疤痕，可是
Binti anasema sikupenda kuweza kufanya hivyo, ilikuwa ni lazima iweze kutokea hivyo.
还有他的眼神。
Niseme tu kwamba hicho kilichotokea kimeisha tokea.
这个对，
Maana yake ni kwamba hakitojirudia tena kwa wakati mwingine.
那就是眼神。
Kwa sasa hivi inabidi kuweza kufocus na kazi walionayo ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kusimama vyema kabisa.
的是张雷？你这样是严重违反纪律的。
对不起，
Jitahidi sana kuweza kusahau yaliyopita.
一时冲动，
Anasema najitahidi lakini ananishinda, yanakuwa ni mazito sana.
跑了，真是太可惜了。
Kwa hiyo nataka kusema kwamba kuanzia sasa hivi na kuendelea utaweza kujicontrol.
你们看这个，
Mimi nasema kwamba nitajaribu, lakini kwa sasa tuna kazi ya kuweza kufanya. Kuna kitu ambacho tunatakiwa kuweza kukifuatilia ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kuwa sawa.
什
Kwa wana kazi kubwa nzito ya kufanya badala ya kuweza kudiskasi kuhusiana na kitu hichi ambacho hakitowafikisha popote.
么？应该就是日本丰田家族的家纹。
那这么说，周振华是日本人？
Jamaa anasema hata mimi pia na wasiwasi.
那如果周振华真的是日本人，我希望你们能赶快与组织联系。
Mimi nadhani itakuwa ni vyema kuweza kufanya upelelezi kwanza kuliko kufanya kitu bila kuwa na uhakika.
线吗？
上线只能联系到我们。
Maana kufanya jambo bila uhakika inakuwaga na madhara makubwa mbeleni.
去找一个人，
Sasa ili kuepuka madhara inabidi waweke mazingira vizuri.
熊仔，的联络人。
那周振华知道吗？
他不知道，他是我的单线联系人。
好，那我们现在就去。
是这样的，他只有白天会出现在东郊竹林一带。
那好吧，今天晚上大家都要提高警惕，明天一早去东郊，都回自己的警戒位置吧。
啊，中尉同志，我希望你不要介意，我今天晚上想和
Anasema mimi nitasimama kwenye kivuli chenu, lakini kile ambacho nitakuwa nikifahamu nitakuwa nikiwaambia. Kwa hiyo atawaongoza mpaka pale ambapo ataweza kuwaongoza, lakini na wao pia waweze kupambana kwa namna yao wenyewe. Kwa hiyo atakuwa na mwongozo wake kimtindo mpaka sehemu fulani, na wao watamalizia wenyewe. Hai, wacha tuone jinsi ambavyo inakuwa. Mzee baba katulia zake hapa, ghafla anasikia mchakacho, mtu anakuja.
艾琳是汉奸。
啊！
Anasema kwamba kila kitu kwa sasa kiko wazi. Jeraha ambalo aliweza kumpatia alimfunga. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ili walishaweza kulimaliza kabisa.
对不起，
Walizungumza vyema na wakawa wameelewana.
阿美，
Ami,
我想求你帮我做件事。
naomba uweze kuwa makini sana. Binti anasema hakuna shida.
怎么说呢？
Anasema naogopa kitu chochote kibaya kisije kikakukuta.
艾琳是日本人，
Hii paniki uliokuwa nayo inanitisha. Naomba tu uweze kuelewa kwamba hata ubinti pia ambao niko naye bado simwamini kwa asilimia zote, maana bado niko kwenye mpango wa kazi, na ndio maana nimeweza kutoa mpaka huku. Kuna hichi kitu hapa nitahitaji uweze kufanya jambo mbele ya watu wote pale. Kwa binti ni kama alitumwa, na maana kuna kitu ambacho anahitaji kuweza kukifanya. Anasema bado nina wasiwasi na sina uhakika wala sina imani na mtu. Kwa walipewa maelekezo nini cha kuweza kufanya. Kwa hiyo alikuwa anafuata maelekezo. Kwa alimwambia tu jamaa kwamba hivyo ndivyo jinsi ilivyo. Kwa wala hata usifikirie kwamba kuna jambo lolote ambalo linaweza kuwa baya.
连在一起，
Kwa sasa kila kitu kiko sawa.
喜欢
Kwa hiyo inabidi kuweza kufocus na kile kilichoko mbele. Huu ni wakati wa kuweza kufocus na kazi iliyoko mbele. Au mambo mengine inabidi kuweza kusahau kwanza kidogo.
很麻烦。
不这样。
Alimnongoneza jambo masikioni. Nongoneza mweka fresh.
今晚辛苦了，
Naona uko busy unasoma.
中尉同志，有句话我不知道该不该说。
什么？
Nini ambacho unaweza kufikiria kuhusu hichi ambacho kinaendelea?
你相信阿梅说的话吗？
我的每一个队员在入队之前，我对他们的过去都非常了解。
可是，单单凭借一道伤疤就能断定周振华就是张雷？
Au kuna jambo ambalo hauna uhakika nalo?
其实我也发现他们之间有些不同。
Anasema kila anapoweza kutazama anaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho hakiko katika ule mtazamo ambao mimi nilikuwa nikiufikiri.
没想到，
Sidhani kama inaweza kuwa hivyo.
挺仔细的，
Mimi nadhani tu kwamba kila kitu kitakuwa kiko sawa.
所以啊，我相信
Binti anasema ni kweli kila kitu inaweza kaonekana kwamba kiko sawa, lakini kuna kitu ambacho mimi na wasiwasi nacho, maana hii kazi pia sio kazi rahisi, ni kazi kubwa sana na ni ngumu pia kuweza kuitimiliza.
振华隐藏的这么深。
一切问题都会。
Naomba tu kwamba usijali, tutakapoweza kufanya hili jambo kwa pamoja tutaweza kufanikiwa, maana umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Kwa alimhakikishia kwamba hili jambo linawezekana kuweza kufanyika fresh tu na mambo akaweza kukaa katika nafasi inaweza kutakikana.
联络站最重要的任务是进行身份的甄别。
Haya basi, tuachane na hilo, tuje upande wa pili.
艾琳也有所察觉，
所以呢，
Jamaa anasema kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa,
他们只是故意留下了一些线索。
lakini ili kuhakikisha kwamba tunaweza kupata majibu yatakaweza kuwa mazuri, lazima tuweze kutazama hili jambo kwa jicho la pili.
我们呢，刚开始我也没有想明白，
Anasema kuna kitu niliwahi kukihisi tofauti kwa huyu binti hapo awali. Umeona? Siku ile wakati wale watu walipokuja kushambulia, kuna kitu ambacho aliweza kukiona, na ndio maana ameshindwa kuweka 100% kuweza kumwamini. Alishahisi kabisa kwamba binti kuna kitu ambacho anakifanya kinyume na wao.
军犬和艾琳身上毒
Anasema sasa kupitia jambo kama hili, nadhani sote inabidi tuweze kuwa attention na tujue nini ambacho tunahitaji kuweza kukifanya na tunaweza vipi kusimama kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kupigania hili swala.
到底藏了什么东西。
Tulisimamishe vyema na tuweze kuwa kwenye ile nafasi ambayo ilikuwa inatakikana tuweze kuwepo. Kuna ujumbe ambao aliweza kumuonyesha.
他没来杀我的时候，
Anasema lazima tuweze kutengeneza kitu
上面写的什么？
ambacho kitaweza kutusimamia sisi na kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kuwa safi kabisa.
谁上？
刚才，
Bila sio kama vile napata wasiwasi kwenye hichi ambacho kinaendelea.
事关重大。
Mwamba anasema usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Hakuna chochote ambacho kitakwenda kuwa tofauti. Basi ilibidi kuweza kucheza mchezo. Jamaa alikuwa analia kama mbwa, lakini kuna signal ambazo alikuwa anazitoa, ukisikiliza ni maneno maalum. Unaona? Lakini wakati huo binti naye pia alikuwa amepumzika. Akawa anasikia zile signal zilivyokuwa zinatembea. Kumbuka wamekubaliana waweze kumtega. Kwa ule ni ujumbe maalum kabisa. Kwa binti anaposikia hivi, kwa sababu ni mwanajeshi, kuna zile kodi ambazo waga wanafundishwa, kwa alielewa tu hii ina maana gani. Lakini huu ni mtego ambao mtu anategwa.
小兰，你下去告诉拐子马，让他把狗赶走。
Ambaye tuombe ufuatilie mbwa, angalia kuna nini kinachoendelea huko, mbona mbwa analia sana? Kajifanya kama vile elewe kinachoendelea, lakini kumbe ni miongoni mwa watu walioko kwenye mpango huu. Akarudi akalala. Wakati ule binti yuko pale pembeni naye pia amelala. Kwa hiyo kitu inapelekwa kimya kimya bila mtu yote kuweza kufahamu. Wao wenyewe tu, yaani binti asije akajua. Sasa ni mtego gani ambao anahitaji kuweza kumtegea? Wacha tuone. We twende bwana, utakuja kusanukiwa hapa. Hai, basi ilibidi kuweza kutoka kwa pamoja. Lakini nadhani mtego umekwenda vyema kama jinsi walivyoweza kutegemea. Haya. Siku ya pili walikuja maeneo haya hapa, maana walishajua kabisa lazima zile taarifa zitafika, na waliweza kutega milipuko ya kutosha. Na kwambia binti anapiga miayo huyo, piga miayo kweli kweli, amefunga afu juzi ajala daku.
这兰兰可布置了一晚上炸药，这人要
Jamaa anasema kwamba lazima ataweza kuingia kwenye mtego na tutafanikiwa kuweza kukamilisha jambo letu.
不会弄。
Hicho ni kitu ambacho yeye anaweza kukiamini kulingana na mfumo jinsi ulivyo kwa sasa. Bwana, mimi nikwambia hiyo hapo ni 52, tunakwenda katika 53 ya dude kabisa ile hapa ambalo wanaweza kuleta Kill Bill 53. Nasemaje? Leo hapo ni tangazo la dude ambalo linaweza kuitwa Barbarossa The Swords of Mediterranean kama kawaida. Goma likizidi kupiga hatua, likizidi kusebenza, likizidi kusepa na kijiji kama kawaida. Huyu hapa tena ni Elfadi King, Prince Mega T, Super Brand of Tanzania, Viva the Golden Voice, mashine ya kazi kama kawaida. Nikukumbushe tu kwamba WhatsApp namba ni 0766 033959.